Naomba niwaambie, huwezi kuwa mtu wa ibada kwa kusoma vitabu vya ibada. Haiwezekani. Hauwezi kuwa mtu wa ibada kwa kuhudhuria conference zinazozungumza ibada. You will never become a worshipper because of worship conferences you attended. Haiwezekani. Ibada ni uzoefu. Ni uzoefu ambao mtu mwenyewe anafundishwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayejua ndani ya ibada yako mambo gani yanapaswa kufanyika. Na hii imenifanya niogope kila siku tunaposema tunaenda kuabudu. Naomba niwaambie, yako makusanyiko tunakaa hayana chembe ya ibada. Hayana. Ila tumekusanyika tu kwa uzoefu wetu. Maana hatujui wala hiyo ibada inahitaji nini. Kuna wakati tumeshughulika na vitu vinavyoonekana nje. Kuna wakati tumepambana na mambo mengine, lakini mwenye ibada amekaa pembeni anajisikia vibaya, anashangaa tunachokifanya. Kumbe anahitaji tumsogelee tu, tumuulize mwalimu, hapa najibuje swali? Hivi ili iwe ibada mambo gani yanahitajika? Hivi ibada ni kuimba tu, ni kupiga tu makofi? Atakwambia no, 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 no. Sio. Ni nini? Atakwambia nini cha kufanya. Naomba niwaambie, ibada ni jambo gumu kuliko tunavyofikiri. Ni jambo gumu sana kuliko tunavyofikiri. Hata mimi naogopa kuifundisha ibada. Kuna wakati namwambia Roho Mtakatifu nisaidie, nisiwe nazungumza ambacho sio chenyewe.